Waswahili wa kimichezo nakwambia, ulipolala wewe basi sisi ndo tulipoamkia. Haya yote yameendelea kudumu katika mioyo ya wanajangwani baada ya kuweza kukamilisha usajili wa Moussa Balla Conte. Nafikiri ilikuwa ni tetesi ambayo ilikuwa inaaminika kwa sababu tayari mazungumzo yalikuwa yameshaanza kufanyika na klabu ya Simba, lakini cha ajabu klabu ya Yanga kumbe ilikuwa imeshatia maguu tokea zamani, na hivi sasa pia naweza nikazungumza kwamba Yanga wako tayari na wapo kwenye mchakato kabisa wa kukibomoa kikosi cha Simba Sport Club. Nizungumze tu uhalisia na taarifa ambayo mpaka hivi sasa ninakuhakikishia mwana habari, lakini pia na mwana michezo ambaye uko sambamba kabisa kupata taarifa zinazoendelea kuhusu michezo, ni kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala ni kwamba tayari amesha saini mkataba na kikosi cha wanajangwani. Na nikufahamishe kuhusiana pia na asili ambayo ulikuwa hujaifahamu, yani katika ile mechi ya marudiano ambayo ilikuwa ni mechi ya mwisho kabisa, basi Yanga unaambiwa walikuwa tayari wameshafanya mazungumzo na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na ndio maana kilicho kimebakia ni kwamba ni kumaliza wakati kabisa wa ligi na yeye Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuweza kufuta kwamba yeye ni mshabiki ama ni mchezaji wa klabu ya Simba, na ndio maana imekuwa ni rahisi kwenye mtandao wake wa Instagram kuweza kufuta kwamba yeye anatumikia klabu ya Simba, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza mazungumzo na klabu nyingine na ameshatia saini moja kwa moja. Kwa ni taarifa ambayo inazidi kuwadhoofisha sana wana Simba, na ni issue ambayo hivi sasa inabidi Simba waingie sokoni mara mbili. Kwanza waendelee kujenga timu kama kawaida, kwa sababu hivi sasa tena sio kutengeneza timu, bali inabidi iwe ni kujenga timu kwa mara nyingine tena. Ilikuwa inatafutwa airtime ya baadhi ya wachezaji kuweza kuingia kwenye mfumo, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda na wachezaji ambao tayari wameshaachwa na klabu ya Simba, kama wachezaji ambao waliweza kuwekwa kwenye orodha ya thank you, akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, Valentin Noma na Chamou Karaboue na wachezaji wengine ambao tayari wameshaachwa. Kwa hiyo tulitegemea kumuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa anaongeza mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba, lakini cha ajabu na kilichoweza kutokea ni kwamba Yanga waliko pita Simba, Yanga kumbe tayari walishapita tokea zamani. Wameanza kwa Moussa Balla Conte, lakini wamemaliza kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na Simba wakifanya masiara na wakifanya utani Elie Mpanzu, yani inabidi wajiangalie mara mbili mara tatu ili mali kulinda mkataba wa mchezaji wa Elie Mpanzu.